Na maelezo zaidi.
Polisi katika eneo la Malava mjini Kakamega wanafanya msako wa kijana wa miaka 17 James anayedaiwa kumuua mwanamke Sarah Vakhoya wa miaka 63 katika duka lao.
Huyo kijana alikuwa anadai huyo mama shilingi 60.
Mshukiwa James ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne alikuwa mhudumu katika duka lao wakati marehemu alikuja kulipa deni, na hapa ndipo waligombezana kuhusu kiwango cha deni alichostahili kulipa.
Wakaanza korofiana. Huyo kijana akatoka kwa duka akachukua mawe akapiga huyo mama mawe ya tumbo, huyo mama akaanguka chini akakufa.
Baada ya tukio hili, wanakijiji wenye hasira walivamia nyumbani kwa akina mshukiwa na kuteketeza mali na mimea.
Harakati akakuja kununua vitu na kijana akataka kukata pesa yenye excess kuliko yenye inakuwa inatakikana.
Katika tukio jingine, polisi huko Ikolomani wanazuilia watuhumiwa watatu kufuatia mauaji ya Esther Ayuma mwenye umri wa miaka 59 kutoka Malinya, Kakamega.
Huyu ni mamangu, tumeishi na yeye. Mama kuangi na ugonjwa yoyote, mama anakuanga mzima. Jioni mimi nimekuja nyumba ya mama, nimempata hapo. Vile nimetoka kibarua nimekampata hapo. Nikatoka kwa nyumba nikaenda kwa nyumba yangu kulala. Asubuhi hii ndio naamuka, wanakuja kuniamusha kwa nyumba, wanasema mama, watu wamemuua kwa mtoni.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale amewaongoza wakazi katika msako wa washukiwa, huku mtuhumiwa mkuu John akidai kuwa alikuwa katika uhusiano na mwathiriwa.
Tunasikitika kwamba mama mzee, Mama Esther mwenye umri kati ya miaka 55 na miaka 60 tumempata kama ametupwa. She has been raped and she has been